Muda huu mpendwa msikilizaji wa Sinoswahili, karibu katika somo letu lingine. Hili ni somo letu la nne, na kwenye somo letu la leo utajifunza namna ya kuhesabu na pia namna ya ku introduce family members wetu. So kabla tujaendelea, kwanza ningependa tufanye hichi ki exercise kimoja hapa, kutopatanisha maneno haya na picha. So tuanze hapa. Picha ya kwanza inaonyesha ni katoto ka kike, picha ya pili inaonyesha ni familia, picha ya tatu inaonyesha ni familia ipo kwenye nyumba, picha ya nne inaonyesha mdada mrembo, picha ya tano inaonyesha mtoto wa kiume na picha ya sita inaonyesha bibi. So tunaanza hapa. Ya kwanza inasema ni Liu Koren. Liu inamaanisha ni sita, Kou ni measure word ya watu, Ren ni watu. Kwa hiyo hapa tukiangalia ni picha gani ambayo ina watu sita, naona B. Hii B ndo yenye picha yenye watu sita. Kwa hiyo hapa ya kwanza itakuwa ni B. Ya pili inasema ja. Ja inamaanisha ni home. Kwa hapa home ni nini? Ni C hapa, ni watu ambao wapo kwenye home, so hapa ni C. Ya tatu inasema ni new R. New R ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike hapa ni yupi? Ni huyo hapa A. Ya nne inasema shweshang. Tumeshajifunza shweshang ni nani? Ni mwanafunzi. Mwanafunzi hapa ni E. Kwa hiyo hapa ni E. Ya tano inasema chishiswei. Chishiswei maana yake ni 70, miaka 70. Hapa mtu mwenye miaka 70 ni huyo bibi hapa. So it's F. Na ya sita inasema ashiswei, miaka 20. Mwenye miaka 20 hapa nani? Ni huyu binti mrembo hapa. So hapa ni D. Moving forward to
Somo letu la leo sasa tumesema tunajifunza numbers. Kwa hiyo kusema namba moja kwa Kichina ni yi, namba mbili ni r, namba tatu ni san, namba nne ni si, namba tano ni wu, namba sita ni liu, namba saba ni chi, namba nane ni ba, namba tisa ni jiu, namba 10 ni shi. So 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Turudie tena 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kwa hizi ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kwa Kiswahili. Okay, so tumesema shi ni 10, right? Kwa hiyo let's say unataka kusema 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90. So ni 20 itakuwa ni, tushajua hii mbili nini ni r, kwa hiyo ni r shi. Tatu tunajua ni san, kwa hiyo itakuwa san shi. Nne tunajua ni si, so ni si shi. Tano tunajua ni wu, so ni wu shi. Sita tunajua ni liu, so ni liu shi. Saba tunajua ni chi, kwa hiyo ni chi shi. Nane tunajua ni ba, kwa hiyo ni ba chi. Tisa tunajua ni jiu, so jiu shi. Moja mpaka 90. Let's say unataka kusema 23, right? Tuchukue mfano wa 23. Tushajua hii ikiwa 20 ni hii 20 ni r shi, lakini hapa tutasema r shi kwa sababu r ni 20 plus 3. Kwa hiyo ni r shi plus ngapi? Hii ni tatu, r shi san. Kwa let's say 40 plus 3 plus 4 ni 44. Kwa hiyo ni 44 44 44. Okay, namba nyingine labda 93, 90, no 92. Kwa hiyo itakuja na itakuwa 92. Hii 90 tunajua ni kwamba ni jiu shi r mbili ni ngapi? Ni r. Kwa hiyo utasema jiu shi r hivyo, yani ndio, yani ukitaka kusema numbers simple as that. Okay. Basically labda unataka kusema 14. 14 ni 10 plus 4. Hii 10 ni shi, 4 ni nini? Ni si. Kwa utasema ni shi, shi si, shi si. Haya, let's say unataka kusema 87. Kwa hiyo 87 ni 80 plus 7, utapata 87. But tunajua 80 ni ngapi? 80 ni ba shi na 7 ni chi, so ni ba shi chi, ni ba shi 7, ba shi chi, kwamba ni 87, ba shi chi. Okay, namba kama labda 12, 10 plus 2 tunapata 12. Kwa hiyo tunajua ni shi, hii ni r. Kwa hiyo tunasema shi r, shi san, shi wu, shi liu, shi chi, shi ba, hivyo. So yeah, kwenye somo la numbers acha tuishie hapa. Alafu kwenye mwendelezo wa hii lesson 4 tutaangalia sasa jinsi ya kutambulisha family members wako na jinsi gani unaweza kusema labda huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu, hivyo. Ila kwenye somo la namba tuishie hapa. Tutakutana kwenye somo lijalo ambalo ni somo la kutambulisha familia.